Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili uweze kujua mengi kuhusu miti na maajabu yake, wanga na kukwanga kwao, wachawi na kuloga kwao, majini na tiba asili. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Kabla ya kipindi, kama kawaida, tunaanza na dua kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Wape afya njema.
Amin.
Wape nguvu.
Amin.
Wape salama na amani.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba vipe pawa vyombo vyetu vya usalama.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote.
Amin.
Wake kwa waume.
Amin.
Vijana kwa wazee.
Amin.
Na watoto pia.
Amin.
Amani iendelee kudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Amin. Amin.
Amani idumu Afrika kwa jumla.
Amin.
Amin. Ndugu wapenzi wa kipindi chetu, baada ya dua leo nataka nizungumze swala zima la mkutano mkuu wa wachawi uliofanyika Mang'ula, uliofanyika na wachawi wote wenye kukwanga usiku mikoa mbali mbali, uliofanywa katika nchi yetu hii. Na nataka niwaambie ili mfahamu, hata wachawi pia wana makao makuu yao, wana makao makuu ya kichawi, wana mji mkuu wa kichawi. Lakini mji mkuu wa kichawi, katika darasa zetu nyingine tutasema makao makuu yao ni wapi, mji mkuu wao ni wapi, wanakutana jumaa ngapi mpaka jumaa ngapi. Sasa katika waganga waliopata bahati kuhudhuria mikutano ya kichawi, mimi nilipata bahati. Mimi nilipata bahati, na bahati niliyoipata niliipata kwa kupitia mwalimu wangu ambaye alikuwa akinifundisha hizi fani. Mwalimu wangu yeye alikuwa anawafahamu sana wachawi wenye kukwanga usiku. Kipindi mimi nasoma kwa mwalimu wangu mwaka 1994, nilihudhuria kikao nikiwa na mwalimu wangu. Kikao kilichofanyika, agenda yake kuu ilikuwa ni namna gani wachawi wanaweza wakawashawishi waganga ili washirikiane nao katika shughuli zao, kwa sababu katika watu ambao wanawakosesha raha wachawi, wanawanyima amani wachawi, ni waganga wa jadi. Haswa mchawi anapokuwa ana deni, anadaiwa kikoa, anatakiwa atoe kafara. Sasa unakuta yule mtu ambaye anamwandaa kumtoa kikoa akawahi kwenda kwa mganga wa jadi kwenda kutibiwa. Hapo sasa ndiyo chuki zinapokuja baina ya mganga na mchawi, kwa sababu mchawi anatakiwa atoe, mchawi anadaiwa. Akishindwa kutoa katika kikundi, anatakiwa ajitoe yeye. Mchawi yuko razi Afanye atakavyoweza ili kuweza kukuangusha wewe mganga, ili mchawi aweze kufanikiwa mambo yake kama mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo sasa kikao hichi wachawi walikuwa wanapanga mikakati, mipango madhubuti ni namna gani wanaweza wakawadhibiti waganga wakawa marafiki zao ili waweze kushirikiana nao katika shughuli zao za kichawi. Siku moja, hii historia nawapa, kulikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ni mchawi. Katika uswaiba wetu na urafiki wetu wa kawaida, siku moja akaniambia, mwalimu, nataka nikupe shavu. Nikisema shavu mnanielewa eh? Manake anataka anipe maendeleo. Nikamuuliza, unataka kunipa maendeleo gani? Akanambia hivi, katika chama chetu sisi kikwazo kikubwa sana ni watu wa sampu kama nyie, mnatusumbua. Wewe uganga ni kazi yako, na mimi hii kazi nafanya ni kazi yangu. Kwa hiyo nataka nikuunganishe na chama chetu ili sisi tutakuwa tunaroga watu wataumwa, alafu tutawaelekeza kwako waje watibiwe ili wewe uweze kupata pesa. Lakini masharti yetu, wale ambao tunawataka kikweli kweli, tukiwaroga usiwatibu kikweli kweli, na ukikubali masharti haya, basi kilinge chako hakitokauka watu hawa watakuwa wanaingia, hawa watakuwa wanatoka. Na nikacheka kidogo, alafu nikamwangalia, kwa sababu ni rafiki yangu, nimesoma naye, angalau alinipita darasa moja mbele, lakini ni mtu ambaye alikuwa na ubongo sana shuleni, alikuwa mwelewa mzuri sana shuleni, katika mitihani alikuwa anafanya vizuri. Kwa sasa huyu jamaa ni marehemu, amefariki kipindi sana. Kwa hiyo nikacheka sana. Akanambia, mwalimu, unanicheka, utaki neema? Sasa najiuliza nafsini mwangu, neema ya kulogo watu ndio neema? Uchawi na ufahamu vizuri, hauna masihara. Unaweza ukamroga mtu kwa masihara, lakini logo hilo hilo linaweza kumsababishia mwenzio kifo. Unaweza ukamroga mtu kumtia uchizi, baadaye ukashindwa kumuopoa. Kwa hiyo sikumpa jibu, nikaa nimecheka tu. Akanambia, nakupa muda, najua ipo siku utakuja kunijibu. Kwa hiyo niseme wachawi mikakati yao mikubwa wao ni jinsi gani wanaweza wakawashawishi waganga wakashirikiana nao katika kazi zao za uchawi. Na mganga ukishirikiana na mchawi itakuwa umekeuka miko ya kiuganga, tena utahesabika wewe ni mla rushwa. Kwa nini? Wataloga watu, wewe unakuja kuwatibu, wenzako usiku wanakuja wanakwambia kama alitoa 10,000 chukua 200,000, rudisha ugonjwa vile vile, au ikiweza mmalize kabisa. Wewe kwa njaa zako mganga unachukua hiyo hela na unafanya vile wao wanavyotaka. Kwa hiyo utahesabika na wewe ni mganga mchawi, na kesho kwa Mwenyezi Mungu utaenda kujibu mashtaka yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu waganga wenzangu, niseme kwamba yote niliyozungumza Wasia wangu mkuu kwenu, tusikubali kula rushwa, tusikubali kudanganywa na wachawi wakatudanganya wakatupa rushwa, tukashindwa kuwasaidia watu matatizo yao, tukawa tunakubali kupokea rushwa za kichawi kwa ajili ya njaa zetu. Niwaambie kwamba kama ipo ipo tu, na kama riziki yako Mwenyezi Mungu amekupangia kupata utapata. Achana na rushwa. Dokta mwenzangu, mwalimu mwenzangu, achana kula rushwa ya aina yoyote, si rushwa ya kichawi, rushwa ya aina yoyote. Basi tuhakikishe kwamba tunautendea haki uganga wa jadi. Kwa kusema haya niseme tutaonana kipindi kijacho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.